Karibu kwenye sekeseke za kimichezo kutokea hapa BonaTV Sports Lady Salma Rashid Muhomba, nikiwa tayari kabisa mpaka pale nitakapotamatisha. Cha muhimu na cha msingi kwa mtazamaji wetu, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Kule Instagram tunapatikana kama BonaTV, lakini hapa YouTube pia tunapatikana kama BonaTV, bila kusahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Hizi ni sekeseke za kimichezo. Kubwa kabisa tunayoanza nayo ni kutokea kwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, akiwa anawaomba au kuwataka Watanzania kujitokeza kwa wingi kabisa kwenye pambano la masumbu litakalomkutanisha Mtanzania mwenzetu. Hapa tunamwangazia Hassan Mwakinyo kutokea Tanga na Tshibangu Kayembe kutokea Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika kuwania mkanda wa dunia WBF, mchezo ambao utafanyika katika ukumbi wa Mlimani City tarehe 14 2020. Tupate kumsikia akiwa anatoa hamasa na wito wa Tanzania tujumuike kwa wingi katika pambano hili.
Wote kwenye pambano la Mwakinyo Mlimani City tarehe 14 mwezi huu, ambapo anapambana na kijana kutoka DRC Congo ambaye ni kijana mzuri sana lakini mzuri kama alivyo Mwakinyo. Ilikuwa pambano kubwa ambao ningetarajia Watanzania tuwe wengi kwenda kushangilia. Watanzania wengine mnaweza mkaona mafanikio tuliyopata katika ndondi yatokana na mageuzi makubwa tuliyofanya mwaka 2018, ambapo tulikuwa hatuzitambui ndondi za kulipwa kisheria. Tukafanya mageuzi, mabadiliko ya sheria bungeni, na vile vile tukaifuata sasa tasnia ya ndondi kuifanyia mabadiliko makubwa vile vile kwa kuunda kamisheni ya ndondi. Toka pale Watanzania tunatambuliwa kimataifa kwa kubeba mikanda mingi. Sasa tuna zaidi ya mikanda 12 nafikiri ya kimataifa tunayo na vijana wetu hapa. Kwa hiyo Mwakinyo anapoingia pale dunia nzima inajua ameingia Mtanzania pale. Na Mkongo, Wakongo ni wazuri kwa ndondi vile vile. Lakini naamini kabisa kwa Mwakinyo siku hiyo ataitangazia dunia kwamba Watanzania tuko kwenye renki ya juu. Kwenye FIFA sawa, tuko naongelea mpira hapa tuko chini ya 100, lakini kwenye ndondi katika dunia tuko kwenye namba nzuri nzuri. Hata ukisema utaje mataifa 30 tumo humo ndani katika ndondi za kulipwa.
Tumepata kumsikia waziri mwenye dhamana mzee Mheshimiwa Harrison Mwakyembe akiwa anatoa wito kwa Watanzania tujumuike kwa wingi katika mchezo huu hapa ambao utachezwa tarehe 14 2020 katika ukumbi wa Mlimani City. Tukiachana na hayo kwenye sekeseke za kimichezo, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ya haha kumtafuta aliyekuwa mtendaji mkuu Senzo Mazingisa kwa amejiuzuru, lakini mpaka tunaingia kwenye mitambo, mtazamaji wa sekeseke za kimichezo, kwamba bado hajakabidhi ofisi na kuwa ameondoka na baadhi ya nyaraka za ofisi. Tupate kumsikia mshauri wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Crescentius Magori akiwa anazungumzia suala la kujiuzuru kwa mtendaji mkuu Senzo Mazingisa na kutokabidhi ofisi mpaka hivi sasa.
Mimi nilipokea kwa mshangao sana kwa sababu kulikuwa na mapungufu mengi ambayo yalikuwa yanajitokeza kati yake na bodi. Tulikuwa mara nyingi kuyasuluhisha, ambao sisi tushafanya kazi kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo bodi, nafikiri mwenyekiti wa bodi alikuwa na target zake, kwa sababu unapomchukua mtu kutoka South Africa lazima aje kuleta kitu cha ziada. Kwa hiyo nafikiri hasa kwa upande wa revenue increase kulikuwa na changamoto fulani ambazo zinakuja na inavyoelekea pia mambo yalikuwa mengi, lakini kilichonishangaza ni namna jinsi alivyoondoka. Alitakiwa aandike barua rasmi, anatoa notice ya kuacha kazi, anafanya handing over notice, maanake Simba ni taasisi. Baada ya hapo akienda kwenye mwajiri mpya isingekuwa tatizo, lakini hii ya kuandika kwenye tweet baada ya masaa mawili anapata kazi, hajakabidhi ofisi, ana documents za ofisi na anaenda kwa mtu ambaye ni mshindani wake katika mpira, sidhani kama that was professional. Kwa hiyo that was very professional. Hiyo ndio kidogo mimi sikuipenda kwa Senzo, rafiki yangu Senzo alipofanya. They were supposed to do better than that. Kulikuwa na pressure fulani kwamba Goli la Morrison, basi nao lazima mpige goli la Senzo ili Yanga kutulia. Sasa ameenda kwenye rhythm la Yanga kufanikisha mambo yao bila kujiangalia yeye mwenyewe pia kama career yake as a professional administrator itakiwa afanye vizuri zaidi ya hivyo. Sababu hata mpaka sasa hivi hapatikani, hatujui hizo documents ziko wapi, mikataba iko wapi, mikataba ni mali ya Simba. Lakini pia akumbuke kwamba atakapoanza kupata kibali cha kazi lazima kwanza Yanga watuandikie wapate kibali cha CEO wa Simba, pia cancel ndio process kibali kingine cha kazi cha Yanga. Kwa hiyo whether you like it or not, Yanga lazima waje Simba kuomba kibali chake kile ili kiweze kuwa cancelled kuweza kuissue kibali kingine kipya, kwa sababu kibali kilichopo ni cha kazi kama akiwa CEO wa Simba. Hawezi kuendelea kutumia hicho kibali cha kazi bila kuwa cancelled na kuomba kibali kipya. Kwa hiyo nafikiri kufanya ungwana, sio aje akabidhi ofisi na Simba jaribu kumsaidia apate kibali chake cha kazi, aanze maisha huko mapya anakotaka kwenda kufanya kazi. Ningemshauri tu awasiliane na uongozi wa Simba, yuko kwa atibu pale kwa wafanyakazi, aende tu akabidhi ofisi, akabidhi document, assets zake alikuwa anazimiliki zozote zile, akabidhi. Kuna gari pale Mercedes Benz alikuwa anaendesha naye ya Simba, akabidhi vitu vyote vile ili aendelee na maisha yake. Sidhani kama Simba wana hard feelings yeye kwenda huko. Ni changamoto, inawezekana amepata green pastures kubwa zaidi, pengine anaona pazuri zaidi. Ni maamuzi yake. Mimi nafikiri afanye taratibu za kawaida.
Umepata kumsikia vyema kabisa Clesantus Magori akiwa anazungumzia swala hili kuwa Senzo Mazingisa bado hajakabidhi ofisi na nyaraka baadhi ya ofisi, na kuna vitu pia anavyo kama gari na vingine ambavyo umepata kuvisikia kutokea hapa Bona TV kwenye Sekeseke za kimichezo, tukiwa tumesalia huko huko kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na hapa nakuletea msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Haji Sunday Manara akiwa anazungumzia swala la mchezaji Clatous Chota Chama akiwa anahusishwa kwenda katika klabu ya wananchi Yanga. Yeye anakanusha taarifa hizi, tupate kumsikia pia.
Hivi nyinyi watu wa Simba mmerogwa? Sasa Chama ataendaje Yanga wakati ana mkataba na Simba mpaka 2021? Mbona mnakuwa mnazungumza vitu vya ovyo ovyo? Mbona mnapenda kujistress kila wakati? Kwa hiyo sisi wajinga. Chama atasajiliwa vipi na Yanga? Muwe na mkataba mpaka Julai 2021. Mnakuchaa jamani? Tuongee mara ngapi? Mbona mna distress wenyewe? Alafu baada tuanze kushughulikia mambo ya maana. Kila mtu anakuuliza swali inbox, inbox yangu imejaa swala la Chama. Chama ana mkataba na Simba mpaka 2021. Nyi vipi bwana, mmerogwa? Kwa hiyo sisi wazembe, sisi tutakubali wamchukue Chama. Yaani mna vitu vya ajabu ajabu mnauliza toka sasa Chama. Sasa Chama ataendaje Yanga? Kwa hiyo watamsajili mchezaji mwenye mkataba? Sio tuletee ofa, wanamtaka bei gani? Sisi tuwape dola 300,000 tutawaambia. Mmerogwa bwana nyinyi.
Umepata kumsikia Haji Sunday Manara akiwa anatoa ufafanuzi wa kutosha kabisa wa mchezaji huyu Chama. Anakwambia mkataba wake unaisha Julai 2021, lakini pia aliongeza mkataba pindi tu ulipoisha wa mwaka mmoja, kwa hiyo mkataba wake uliongezwa hapo. Hivyo basi Clatous Chota Chama ni mchezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Sasa nendeni mkapeleke hii clip. Clatous Chota Chama ana mkataba na Simba mpaka Julai 2021. Ameextend mkataba wake mwaka jana 2019 kwa kuongeza mwaka mmoja. Mkataba wake ulikuwa unaisha 2020 Julai, ameongeza ame extend mpaka 2021. Mwaka jana aliuongeza yeye na wachezaji kadhaa wakiwemo kina Kagere. Wapelekeni hii na isambazeni kwamba Chama ni mchezaji wa Simba mpaka 2021. Tutaamua kuongeza kuextend mkataba wake au vinginevyo, lakini ili aondoke kwenda timu yote, sio Yanga tu, yoyote, ni lazima hiyo timu ilete barua ya kumtaka, tuambie ofa yetu ya kumnunua Clatous Chama. Kwa hiyo acheni kuongea mambo ya kulogana logana, sijui nini, mambo ya kibwegebwege, hamna. Chama ni, acheni ujinga ujinga wowote ule wa habari ya Chama. Hawa wanawachanganya. Shida ya watu wa Simba nilichokiona, mnapenda kucheza biti wanazowapigia watu wa Yanga. Watamsajili mchezaji mwenye mkataba. Yaani sisi tunaweza tukamsajili Feitoto Yanga hapa, tunaweza vipi nyinyi jamani? Sasa tumelizungumza mara ngapi? Haya, isambazeni kwenye magrupu yote ya Simba.
Nadhani mjadala huu utakuwa tumemaliza. Sijui kama kuna mtu anatazungumzia habari ya Chama hapa.
Kuna taarifa kutokea nchini Kenya. Beki kisiki wa Gor Mahia Josh Onyango, wengi wanamfahamu kwa jina la Babu, amesaini kandarasi ya miaka 2 kunako wekundu wa Msimbazi Simba. Ni taarifa ya mwisho kutokea hapa Bona TV kwenye sekeseke za kimichezo. Mpaka kufikia hapa nikwambie sina la ziada. Sports Lady Salma Rashid Muhomba, tukutane wasaa mwingine. Asante.